Uchaguzi, kwanza nianze na neno tume, kwa sababu neno huru ni kama kukazia katika kuongeza ule uimara, utendaji bora wa tume. Tume ya Uchaguzi ni chombo ambacho kimeundwa kikatiba kwa lengo la kusimamia uchaguzi, na katika kusimamia uchaguzi kuna masuala ya uandikishaji wapiga kura, kuna masuala ya kusimamia chaguzi mbalimbali, na kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa hapa kuna masuala ya kusimamia kura ya maoni, kutoa elimu ya wapiga kura na vitu vya namna hiyo. Sasa tunaposema tume huru ya uchaguzi ni katika kuweka mkazo kwamba tume hii inapaswa katika kutenda mambo yake isiingiliwe, ifanye kazi kwa uhuru kwa mujibu wa sheria, na ili kila matokeo ya kazi yake yaweze kuaminika na kuchukuliwa kwamba ni matokeo yenye haki kwa wadau wote walioshiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa ndio maana neno huru linasisitizwa kwamba kiwe ni chombo ambacho kinatenda mambo yake bila kusukumwa, kushawishiwa au kutishwa na kitu chochote nje ya kile chombo chenyewe, kwamba kinafanya kazi yake kwa mujibu wa utaalamu na matakwa ya sheria yanavyotaka.
Kuna umuhimu gani wa kuwa na hii tume huru ya uchaguzi na kwa nini tunaitaka tume huru ya uchaguzi? Je, tume iliyopo ina mapungufu gani?
Hatusemi kwamba tume iliyopo ina mapungufu. Ndio maana nasema ni katika kukazia kwamba demokrasia, jamii inakuwa na kuna mawazo mtambuka kuhusu swala zima la demokrasia katika jamii, kwamba watu wanahitaji kuona mambo haya, kuna uhuru zaidi. Kumekuwa na hisia ambazo zinaweza zikajengwa kwa sababu za kimsingi au kwa sababu za kisiasa. Nasema hivyo kwa sababu tume iliyopo sasa hivi imeteuliwa na rais. Kuna watu, baadhi ya watu wanaona kwamba rais aliyeteua hii tume naye ni mwenyekiti wa chama fulani cha siasa. Kwa hiyo anaweza akawa aliteua watu ambao anawajua kwa namna anavyowajua, ingawa si lazima iwe hivyo. Na wazo la namna hiyo likajenga hofu kwa baadhi ya watu. Lakini mchakato ambao umependekezwa kwenye katiba inayopendekezwa unajaribu kuondoa huo wasiwasi, kwa sababu ni mchakato ambao ni tofauti, si uteuzi wa moja kwa moja, bali unahusisha kitu cha ziada ambacho kinaweka mambo wazi zaidi. Kwa hiyo ninachosema kwamba tume iliyopo na hii ambayo inategemea kuundwa na katiba inayopendekezwa, si kwamba iliyopo ina kasoro, isipokuwa mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa ni mchakato ulio wazi, mpana, shirikishi na unaoondoa maswali ambayo yanaweza yakajitokeza, na ni tume ambayo inaonyesha kwamba wasiwasi ambao watu wengi wanaweza wakawa nao usiwepo kutokana na jinsi ilivyopatikana, jinsi inavyofanya kazi, jinsi ilivyolindwa na katiba na jinsi mambo mengi yalivyofafanuliwa kwa uwazi kwenye katiba inayopendekezwa. Na nasema ni maboresho kwa sababu demokrasia inakuwa na lazima mboreshe kulingana na demokrasia inavyokuwa. Haya ni maboresho kwa tume iliyopo sasa hivi kulinganisha na tume inayokuja.
Naam, Profesa, nikija kwa upande wako, wakili hapa amezungumza kuhusiana na pengine tume huru hii inaundwa kutokana na ule wasiwasi ambao pengine umejengeka kwamba hawa watu wanateuliwa na rais ambaye ni mwanachama wa chama fulani. Hebu tutazame sasa, unadhani Profesa, kwa upande wako iko haja ya kuwa na mwenyekiti wa tume ambaye anaomba kazi na si anateuliwa, yani anafanya application akikubalika kwa kutazamwa sifa zake na asifungamane na chama chochote, ndipo apate wadhifa huo?
Kwanza tume, uhuru wa tume uko sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, namna kuwapata watumishi wa tume, uteuzi. Sehemu ya pili ni watumishi wa matawi ngazi ya chini, yani wasimamizi wa uchaguzi wanapatikana vipi na wana sifa gani. Na tatu, kwenye maamuzi. Sasa ukiangalia muundo wa tume hii, kuna baadhi ya maeneo si huru, yani wamegusa tu kidogo, yani kama ule uhuru uko labda 20%. Kwa mfano, kamati ya uteuzi itakuwa pamoja na spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano atakuwemo, na naibu spika, na spika wa bunge wa Baraza la Wawakilishi, na naamini hao watakuwa bado ni makada wa chama fulani.
Kwa hiyo hii kamati ya uteuzi sifa zingeeleza ni ama majaji wastaafu ndio wangekuwa kwenye kamati ya uteuzi ili kupata ile tume hasa ya uchaguzi iwe huru. Hilo la kwanza. Pili, swala la rais kuwa mteuzi wa mwisho si tatizo, kwa sababu rais anaweza akawa na kofia mbili, anakuwa kama mkuu wa nchi, sababu hatuna namna nyingine kumpata mtu ambaye hana madaraka mengine ndio awe mteuzi wa mwisho wa mwenyekiti wa tume na makamu mwenyekiti na mkurugenzi ni vigumu. Lakini tungezingatia kwenye kamati ya uteuzi tungewapata watu ambao hawafungamani na chama chochote. Eneo la pili ni eneo la katiba inayopendekezwa haijaeleza kwenye matawi, kwa mfano wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo bado inaonekana watakuwa ni watumishi wa umma. Watakuwa ni watumishi wa umma. Lakini kama katiba naye ingetaja kwamba wakati wa uchaguzi tume itatangaza nafasi za kazi, kwa hiyo wanasheria ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa na hana ajira nyingine katika utumishi wa umma anaweza akaomba kazi kuwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ataajiriwa kwa mkataba wa muda ule wa uchaguzi. Na hata wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa vituo haijataja, kwa sababu katiba ingetaja singeachia sheria. Lazima hapa kutakuwa na utata kwamba tume inatajwa tu kuwa huru, lakini kwa upande wa pili inaonekana sio huru. Sehemu ya tatu ni uhuru wa maamuzi. Ukiangalia katiba inayopendekeza tume haina uhuru wa maamuzi, kwamba sasa rais anaweza akapingwa mahakamani, anaweza kupingwa mahakamani, na hili ndio linalotakiwa kwenye maamuzi. Tume haitaki kuwa huru, maana katiba iliyopo hivi sasa kwenye maamuzi tume ndio iko huru, kwa sababu imeeleza kwamba rais akishatangazwa hakuna chombo chenye uwezo wa kuhoji wala kutengua matokeo ya rais. Sasa huu ni uhuru ambao ni hatari, hautakiwi. Kwa hiyo uhuru wa maamuzi, tume haitakiwi hiyo na uhuru wa maamuzi. Wenzetu Irani wana baraza la kuthibitisha matokeo ya uchaguzi. Ma Amerika wana Electoral College, yani kila wilaya kuna kura moja katika wilaya 554. Baada ya kufanya uchaguzi, halafu wale nao wanakaa tena wanathibitisha matokeo kama ndio ama sio. Kwa hiyo hata sisi katiba imefanya vizuri kwamba rais anaweza akapingwa mahakamani, lakini bado tungekuwa na chombo cha kuthibitisha matokeo, kwa sababu uhuru wa tume kwenye maamuzi ni jambo la hatari, kwa sababu kwa katiba ya sasa ina maana tume ikishamtangaza mgombea hata wa NRA au TLP aliyopata kura 5 basi anaapishwa kuwa rais. Sasa ni jambo la hatari chama kikubwa kama CCM, CUF au Chadema, wao inawezekana mgombea wao ndio kashinda, lakini kwa sababu tume ina uhuru wa kumtangaza yoyote, sasa nchi amani na utulivu katika nchi unaweza ukatoweka, kwa sababu hawatakubali, wao ni wengi. Bahati nzuri vyama vikubwa Chadema, CUF na CCM wanao uwezo wa kuweka mawakala kila kituo, wanakusanya matokeo yote, wanakuwa na uhakika. Kwa hiyo wanasema sisi ndio tulioshinda, aliyotangazwa sio. Kwa hiyo tunaweza tukavuruga amani na utulivu wa nchi yetu.
Na katika katiba hii inayopendekezwa, katika kipengele hicho cha Tume Huru ya Uchaguzi, bunge limeshirikishwa katika kuwa moja kati ya waamuzi wa kuamua kwamba mwenyekiti na makamu wake wateuliwe kwa kufuata bunge ambalo linakuwa limeweka watu kutoka kada mbalimbali za kisiasa. Profesa.
Ingekuwa ni bora ingekuwa kama huyu spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano na spika wa Baraza la Wawakilishi sio wanasiasa. Sababu tulijaribu kupiga kelele kwamba spika awe ni mwanasheria, asiwe mwanasiasa, kwa sababu bunge ni muhimili kama ilivyo mahakama. Jaji mkuu ni mwanasheria, sio mwanasiasa. Kwa hiyo na huyu muhimili nao ni unashughulika na kutunga sheria na unatoa hukumu za uwajibikaji. Sasa yule anayesimamia hizi hukumu anatakiwa awe mwanasheria, sio mwanasiasa. Kwa hiyo vurugu zinazojitokeza bungeni mara nyingi ni kwa sababu spika anakuwa ni kada wa chama fulani au naibu spika, na hata akichaguliwa mwenyekiti ni kada. Kwa hiyo wale wabunge ili wajisikie wako huru, kama tunavyokwenda mahakamani, mshtakiwa anakuwa huru na mlalamikaji anakuwa huru, kwa sababu yule jaji ama hakimu ni mwanasheria. Kwa hiyo hayuko upande wowote.
Na spika naye anasimamia kanuni za bunge ambazo ni sehemu ya sheria, anasimamia katiba bungeni, anasimamia sheria. Kwa hiyo inatakiwa hawe mwanasheria, asiwe mwanasiasa. Kwa hiyo ili tuboreshe kwamba tume iwe huru, nadhani yangefanyika marekebisho ya katiba inayopendekezwa kwamba spika wa bunge awe mwanasheria na spika wa baraza la wawakilishi Zanzibar awe mwanasheria.